Mambo yanaenda vizuri, kuna YouTube, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo
Okay, sawa mama, na watu walikuwa wakizungumza namna ya kuweza kuliziba pengo la Steve Kanumba kwamba wanahitaji vipaji vingine viongezeke. Labda mpaka sasa hivi binafsi yako, sababu najua umetazama vipaji vingi sana, unaliona pengo likizibwa?
hiyo siwezi kujua, naomba nimwachie Mungu, sina comment. Na kwa kweli mimi, kwa mfano kama siku ya leo huwa najihisi vibaya, huwa nakuwa siko katika mood.
Pole sana.
Asante.
Labda sasa kwa wale wanaokutazama muda huu kutokea hapa viwanja vya Leaders, pia kupitia media mbalimbali ambazo ziko hapa, labda unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba nawashukuru wote walioandaa hili jambo, naishukuru serikali yangu, nashukuru wote wote waliowezesha kufanikisha hii shughuli. Mungu awabariki sana, manake hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo hii inaonyesha upendo ulioje. Mimi nimefurahi sana.
Basi mama, sisi tukutakia kila la heri, nadhani tutaendelea kuzungumza wakati ndio shughuli ndio imeanza.
Asante sana.
Haya. Bana.
Bwana, kama mnavyomwona mama yake Steven Charles Kanumba ameweza kuwasili katika uwanja wa Leaders katika faraja ya tasnia. Tunakumbuka daima mchango wao hasa katika upande wa tasnia ya Bongo Movie. Basi mtoto wake Steven Charles Kanumba atakumbukwa kwa mengi zaidi ambayo ameweza kuyafanya katika tasnia ya Bongo Movie, haswa yeye kuipeleka Bongo Movie katika sehemu moja ama sehemu nyingine. Atakumbukwa kwa mengi zaidi. Tunamwona mama akifika hapa akiwasili kuungana na wale wote ambao wameweza kuandaa hii tafrija ya kuweza kukumbuka faraja ya tasnia, na kuna kitu ambacho mama ameweza kukizungumzia haswa ni kwamba anaona huzuni haswa akiona akikumbuka siku kama hizi, na tumeona ameweza kufika katika picha ya mwanaye akisali akimtakia kheri hapo huko alipo. Mama yake Kanumba anaweza kufuta picha ya mwanaye kuonesha upendo. Yeye mwenyewe anasema kwamba kimwili hatupo naye, lakini kiroho tupo naye. Analia mama yake Steven Charles Kanumba kwa uchungu, hasa kwa kuweza kukumbuka yale yote ambayo mwanaye ameyafanya. Kwa mzazi yote ni uchungu, hasa katika hii siku ya leo. Yeye mwenyewe anasema kwamba ni siku ngumu sana kwake, siku huzuni sana kwake, na ni ngumu sana kwa mzazi yote. Yeye mwenyewe analia because moja kati ya waigizaji ameweza kufika kuweza kumpa faraja, na mama anasema kwamba siku ya leo ni ngumu sana kwake na aliweza ameshindwa kuweza kuongea. Tunamuona mama yake Steven Charles Kanumba anaingia taratibu kwa huzuni zaidi, haswa kwa mzazi yote lazima itakuwa ni ngumu sana kuweza kuvumilia. Tunaona mama alifika katika picha ya mwanaye na akaweza kuifuta na kuibusu kwa upendo zaidi. Mama alisema kwamba kiroho Steven Charles Kanumba tupo naye, lakini kimwili hatupo naye. Tunaona mama anasalimiana.
Karibu sana mtazamaji kwenye siku hii ya leo, siku ambayo ya faraja ya tasnia ambayo siku hii imeandaliwa na wasanii toka tasnia ya Bongo Movie na wasanii wa muziki, lakini lengo ni kukumbuka kwa yale ambayo waliofanywa na wasanii ambao kwa nafasi yao walifanya kwenye industry. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku maalum ambayo wanakwenda kuwakumbuka kwa kazi zao kwa ambazo walikuwa wakifanya kwenye tasnia. Na pembeni yangu hapa unaona kama kuna picha nyingi ambazo za wasanii ambazo yote kuashiria ni upendo kwa hawa wasanii. Steven Kanumba, moja kati ya legend ama mwigizaji ambaye alifanya vitu vingi sana katika Bongo Movie ambaye ameifikisha kwa namna yake lakini pia tukitoka hapo tunaona kuna picha ya Bi Kidude hapa, moja kati ya mwimbaji mahiri sana ambaye wa taarabu ambaye amewakilisha sana vizuri East Africa. Hapa tunaona picha ya Mangwea, moja kati ya msanii wa hip hop ambaye alifikisha muziki wa hip hop kwa namna fulani ama namna nyingine katika sehemu nzuri kabisa katika muziki wa Tanzania. Gardner G Habash, moja kati ya mtangazaji mahiri sana ambaye alifanya kazi kubwa sana katika industry ya utangazaji katika media. Tunamkumbuka kwa mengi sana kwa kipindi ambacho alichokuwa akifanyia kazi, kipindi cha Jahazi kupitia Clouds FM. Moja kati ya mtangazaji mahiri, mtangazaji ambaye amefanya mambo makubwa sana katika kiwanda cha cha habari na sauti yake ya kipekee kabisa ambayo iliwavutia wengi sana, role model wa watangazaji wengi sana ama watu wengi sana katika media na taasisi mbalimbali. Hapa pia pembeni kuna picha nyingine ya Sharo Millionaire, mwanamuziki huyu ambaye alikuwa pia ni comedian ambaye alifanya sehemu yake katika tasnia. Tutamkumbuka kwa mengi. Mbele yake pia tuna picha nyingine pale ya Samu wa Ukweli, mwanamuziki huyu alikuwa na sauti fulani hivi nzuri ambayo iliwavutia wengi sana na kipaji cha utunzi uliotukuka kabisa ni Samu wa Ukweli. Pia pale kuna picha nyingine ya James Dandu, anaitwa Cool James Dandu, mmoja kati ya mwanamuziki pia naye alifanya sehemu yake katika muziki wa Tanzania. Bado kuna picha nyingi sana za wapendwa wetu hapa ambazo zimewekwa katika siku hii ya pekee ya faraja ya tasnia, moja kati ya tukio ambalo la kuwakumbuka wapendwa wetu ambao walifanya kazi kubwa sana katika kiwanda cha muziki na pia cha uigizaji. Tunakuja pembeni hapa kuna picha nyingine ya Mzee Matata ambaye alikuwa ni moja kati ya mchekeshaji kutoka katika kundi la Mizengwe, Mzee Matata. Ukienda mbele pale kuna picha nyingine ya Farida Sabu, mwigizaji mzuri kabisa huyu ambaye alikuwa akifanya vizuri sana. Bado picha zipo nyingi, bila kusahau pale tuna picha ya Zuchu. Zuchu ni mpiga picha ambaye alikuwa akifanya vizuri sana, alikuwa na uwezo mkubwa, lakini Mungu aendelee kumlaza roho mahali pema peponi. Bila kusahau pia kuna mzee wetu pale, mzee Jengua, ambaye naye amefanya mambo makubwa sana katika kiwanda cha uigizaji, Jengua. So mambo yapo mengi, bila kusahau pia tuna Godzilla, moja kati ya msanii wa hip hop ambaye alifanya mambo mengi sana na kuifikisha tasnia kwa namna moja ama nyingine. Siku hii ya leo ni ya pekee kabisa, siku ambayo tutaenda kuwaombea, tutaenda pia kuwaenzi kwa kazi zao ambazo walizozifanya katika kiwanda hiki cha muziki hapa Tanzania. Bila kusahau tamasha hili la faraja ya tasnia limeandaliwa pia na watu mbalimbali ambao wakiwepo wadau wa muziki, wakiwepo pia wizara husika, Wizara ya Sanaa na Michezo, bali na vitu kama hivyo, yote kabisa kuhakikisha tukio hili linafanyika kabisa katika upendo na amani katika kipindi hiki ambacho Mungu anaendelea pia kuwa pamoja nasi katika nchi yetu ya amani na upendo, yote kuashiria tunawajali na kuwakumbuka watu hawa muhimu katika maisha yetu na katika kazi zetu. So leo kuna mengi yatajiri hapa, so endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia Bongo Trendy TV na Top Level kwa ajili ya kuweza kupata update zote zitakuwa zikiendelea hapa katika kiwanja vya Leaders Club. Ciao.
Bongo Trendy TV.